Radio Uhai FM inakuletea wasaa wa maombi ya usiku, wasaa maalum kwa wote kwa ajili ya kushiriki katika maombi ya mahitaji mbalimbali.
Ninaomba kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania. Na alika ulinzi na baraka zako e Bwana zikasiona kukusaidia usiku na mchana.
Naam, ni kipindi cha maombi ya usiku wa manane kinachosikika kila siku kuanzia saa 8 kamili usiku hadi saa 9 na marudio yake ni saa 10 hadi saa 11 alfajiri. Ungana na watumishi mbalimbali wa Mungu katika maombi haya ya usiku kila siku ili kuharibu mipango ya shetani.
Wachawi sasa na waamuru muachane hiyo habari, muokoke, ondokeni, baridi inapiga sana, mwisho mtaugua pneumonia. Kila siku nawaambia okokeni, badilikeni usiku wa leo katika jina la Yesu.
Kumbuka, katika maombi haya kila mahitaji ya mtu mmoja mmoja yatapelekwa mbele za Mungu kwa ajili ya maombi.
Haijalishi umeugua kwa muda gani, peleka mahitaji yako kwa Yesu. Usiwaze kwenda mahali popote pale. Na mimi nakueleza hivi, niko spidi zaidi ya 120 kwa ajili ya kuziharibu kazi zote za ibilisi. Na mimi natangaza kiama katika mkoa wa Tabora. Hao wote wanaosimama kuchafua hali ya hewa katika mkoa wa Tabora ni lazima wakubali tu. Wasipokubali shingo zao zitavunjika vunjika. Maana ndivyo Bwana anasema ya kwamba jiwe ambalo litawadondokea watakuwa tiki tiki.
Usikose, mwambie na mwingine kwamba tukutane usiku wa manane.
Ni mara ngapi umeomba kwa imani, Mungu asitende sawa sawa na maombi? Maana yule kila amwombaye Mungu ameahidi atatenda. Ni mara ngapi umeomba kwa imani?
Msikilizaji wa kipindi pendwa cha Amka Tuombe usiku wa manane, nikukaribisha tena katika usiku wa leo. Ni nafasi nyingine ya pekee ambayo Mungu amenipa na amekupa wewe pia, ili ya kwamba tuweze kushiriki pamoja kile ambacho Mungu amekiandaa katika usiku wa leo. Mungu wetu ni mwema na yeye kuna mambo mengi anayawaza juu yetu yaliyo mema. Kwa hiyo kama Mungu anawaza mema juu yetu, na sisi tuna kila sababu ya kusema asante Mungu kwa kuwaza mema. Na majina yangu kama kawaida ni mtumishi wa Mungu Daniel Mayunga, na nikupe mawasiliano yangu. Namba yangu ya simu ni 0755 2961 81, 0755 2961 81. Niko kanisa la Jerusalem Baptist Local CHOB. Kwa hiyo mpendwa, Mungu amenitazamisha nami nikutazamishe jambo ambalo linaweza kukusaidia. Unajua Mungu anatupa ufahamu kwa staili hii. Kwa hiyo mpendwa wangu, niseme tu kwamba Mungu akubariki wewe ambaye umekuwa ukinisupport kwa namna moja au nyingine kwa sadaka, na ndio maana mara nyingi nimekuwa nikijibu message zenu nini kwa sababu ya sadaka zenu. Mara nyingine nawapigia na simu kwa sababu ya sadaka zenu. Kwa nami niseme hivyo tu kwamba narudisha shukurani kwa Mungu juu yenu, na niwezesha pia ninapata hata mafuta ya kuja madhabahuni, hata kwa ajili ya kuwa hewani hivi. Mpendwa, ni sadaka yako. Kwa hiyo Mungu akubariki sana mpendwa. Na wewe uliyeuliza kwamba unatamani kutuma sadaka yako, basi ikikupendeza tuma tu kwa moyo mkunjufu, kwa sababu naifanya hii huduma si kwamba unilipe, hapana. Naifanya huduma kwa moyo. Sadaka sasa ni hiari, pia ni kipimo kwetu cha Mungu. Tuangalia namna ambavyo Mungu yeye anayetufanikisha. Je, tunaweza kutoa kwa ajili ya kazi ya Mungu? Basi uliyeuliza namba ya sadaka ni 0755 29 61 81.
Majina ni Daniel Mayunga Kashike. Natamani nianze na ujumbe na kisha nitamalizia maombi. Mungu leo amenipa kitu kinachoitwa siri kuu tatu za kulinda siri zako. Siri kuu tatu za kulinda siri zako. Andika tu hivyo. Siri kuu tatu za kulinda siri zako. Kwa nini nimekuletea hili somo? Unajua kila aliyefanikiwa mpendwa hapa duniani ana siri ya mafanikio yake. Kila aliyefanikiwa. Kila aliyefanikiwa ana siri ya mafanikio yake. Na siku zote adui kama anatamani akukamate, kama adui akitaka akumalize, adui anayetamani kupambana na wewe, cha kwanza anatafuta siri yako. Kwa hiyo mpendwa, kama unatamani kufanikiwa katika jambo lolote katika maisha yako, lazima uwe na siri. Jifunze siri ya kutunza siri zako. Unaposikia siri, nasema siri, siri mpendwa ni mipango iliyo ndani ya moyo wa mtu juu ya hatima ya maisha ya mtu. Siri. Siri ni mipango iliyo ndani ya moyo wako juu ya hatima ya maisha yako. Siri. Ndio maana Biblia inasema katika Misali, andika ile sura ya 16 na ule mstari wa kwanza, Biblia inasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana. Siri. Siri ni mipango iliyo ndani ya mtu, ndani ya moyo wa mtu. Na hiyo mipango ndio inayobeba hatima ya maisha ya mtu. Nini? Kwa sababu maandalio yanaanzia moyoni. Kwa hiyo kila jambo mpendwa unalolipanga ndani ya moyo wako, fahamu hiyo ndiyo siri yako. Fahamu kwamba hiyo ndiyo siri yako. Hakuna mtu awezaye kufahamu mipango iliyo ndani ya mtu bila kuambiwa na huyo mtu. Watu wengi sana wamevuruga maisha yao bila kujua sababu ni ipi iliyosababisha maisha yao kuvurugika. Ni kwa sababu yao wenyewe, bila kufikiri, bila kumshirikisha Mungu. Mungu anasema maandalio ni ya kwako, lakini Bwana anatamani ya kwamba jibu atoe Mungu, sio wewe mwenyewe. Ndicho ambacho Bwana anataka uelewe. Na hizi siri tatu ambazo Mungu amenipa ili ya kwamba nikupe, zinaweza kukusaidia mpendwa kutunza siri za kwako, maana maandalio ni ya kwako na Mungu anatamani atoe jibu. Kwa hiyo Mungu anapotoa jibu ndio siri ya mafanikio ya kwako. Hata kama maadui akiingilia kati, Mungu alishatoa jibu. Kwa mpendwa wangu, usitamani kumwaga mtama juu ya kuku wengi. Kuna watu wengi wamefukuzwa kazi. Kuna watu wengi wameshushwa vyeo kwa sababu ya kutoa siri zao. Wengine wameharibu biashara zao. Wengine hata katika masomo yao wako vibaya. Wengine hata wameshindwa kufikia malengo na wachumba wao. Wengine ndoa zao zimevurugika, zimevunjika. Nini? Kwa sababu ya kutoa siri zao. Kwa Mungu leo ametupatia nafasi ya kwamba tuweze kujifunza, tupate maarifa ya kutunza siri zetu. Maana katika Misali sura ya kwanza ule mstari wa 7, Biblia inasema kumcha Bwana ndiyo chanzo cha maarifa, bali wapumbavu huizalau hekima na adabu.
Kwa Mungu ametupa hili somo tujifunze ili ya kwamba tupate maarifa. Nini? Kwa sababu kumcha Mungu ndio chanzo cha maarifa mpendwa. Unaposikia kumcha Bwana ni kumtumainia Mungu kwa kila jambo lako na kuyashika maagizo yake yote na kuyatenda, ndipo ambapo atakupatia maarifa na hekima ya hatima ya maisha yako. Ila Mungu amesema katika mistari yote tuliyoisoma ya kwamba utakapodharau mafundisho ya Mungu hata kusaidia popote, hata kusaidia kwa lolote. Kwa nini? Kwa sababu maandiko, mpendo wangu, yamesema hivyo kwamba siri hukaa moyoni mwa mwanadamu. Kwa shughuli kubwa, mpendo wangu, kumbe inafanyikia moyoni mwa mtu, na kwamba ili ufanikiwe, kumbe unatakiwa kujua siri ya siri ya kutunza siri zilizo moyoni mwako. Siri ya kwanza ambayo ni ya kulinda siri zako. Soma Mithali 4:23. Siri ya kwanza ni kulinda moyo wako. Siri ya kwanza ambayo Bwana anatamani uijue, kama maandalio ni ya kwako, yanatoka ndani ya moyo, na mwisho wa siku Mungu anatamani ya kwamba yeye ndiye atoe jibu. Mungu anachotaka, siri ya kwanza ambayo unapaswa kuijua ili ya kwamba uweze kutunza siri za kwako ni kulinda moyo wa kwako. Ndio siri ya kwanza, kulinda moyo wako. Mithali 4:23. Biblia inasema, Mithali 4:23, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchem za uzima. Siri ya kwanza mpendo wangu ya kulinda siri zako ni kulinda moyo wako. Kwa nini? Kwa sababu kwenye moyo ndiko ambako mipango yote inafanyikia. Kwenye moyo ndio sehemu salama ambayo hakuna mtu awezaye kujua kwamba unapanga nini juu ya maisha yako. Na mimi nafahamu ya kwamba kila mtu ana mipango mingi. Wewe una mipango yako juu ya maisha yako. Mipango haijakamilika ni kwa sababu ya kutoa siri. Kwa Mungu anasema linda moyo. Na kulinda moyo maana yake umruhusu huyu Mungu aliyekufanya na akaweka moyo ndani yako, huyu ndiye atawale moyo wako. Ndio maana Yesu anasema naabisha hodi katika moyo, katika mlango wa maisha yako. Yesu akiingia ndani ya moyo itakuwa sababu ya kutunza moyo. Moyo wako utakuwa salama na utajua namna ya kutunza siri za kwako. Tumeona ndoa nyingi zimefarakanika nini? Kwa sababu ya mmoja kutotunza siri. Pako nasema mambo ya ndani yanawahusu nini hao? Kwa siri ya kwanza mpendo wangu ya kulinda siri zako ni kulinda moyo wako. Siri yako mpendo wangu ndio mafanikio yako yote. Siri yako. Siri yako mpendo wangu ndio mipango yako yote. Siri yako mpendo wangu ndio maisha yako yote. Siri yako mpendwa ndio uzima wako. Unajua kufanikiwa au kuinuliwa na Mungu kunatokana na wewe kutotoa siri yako kwa mtu yeyote yule. Awe rafiki, awe mchumba, awe si nani. Usikubali kutoa siri zako. Usipende kuambia watu mipango ya moyoni mwako. Yapo madhara unayoweza kuyapata kama utatoa siri yako. Nini? Kwa sababu watu wengi wanataka sana kujua siri yako. Na wakishajua siri yako, mambo yako yanaweza kutotokezea katika maisha yako.
Ndoa nyingi hazina amani. Nini? Kwa sababu mmoja wao kati ya mme au mke mmoja tu alisimama akatoa siri. Na ndio sababu mwisho wa siku mama unatongozwa, mwisho wa siku baba unabebwa na makahaba. Nini? Kwa sababu ya kutotunza siri za kwako. Tumeona watu wengi waliokuwa na mipango ya kiuchumi, mipango yao ilikuwa ni mizuri, mwisho wa siku wakakurupuka kuwashirikisha watu. Sikiliza nikwambie, Mungu anaposema atatoa jibu, maana yake yeye ndio atakayekuongoza kupeleka au kueleza kwa watu sahihi juu ya kile ambacho natamani kukisema kwa watu. Mungu anasema atakuinulia watu special kwa ajili ya wewe kukushauri. Mwisho wa siku Mungu hataruhusu tu useme kila mahali, lakini kwa sababu Mungu anasema maandalio ni ya kwako, na Mungu anatamani yeye mwenyewe, na Mungu hatulazimishi. Mungu hawezi kukulazimisha kwamba usitoe siri, ila yeye anatamani Mungu yeye ndiye atoe jibu. Mwisho wa siku Mungu anapotoa jibu, unajua majibu ya Mungu ndio majibu sahihi katika maisha kwetu. Kwa hiyo yapo madhara mpendwa wangu unayoweza kuyapata kama utatoa siri yako, kwa kuwa watu wengi wanataka sana kujua siri yako. Wanataka kujua sana siri ya urembo. Wanataka sana kujua kwa nini umefanikiwa. Wanataka kujua kwa nini wewe mnapendana sana na mkeo. Kwa nini mnapendana sana na mmeo. Kwa nini mnapendana sana na mchumba wako. Wanataka kujua siri. Wewe huyo rafiki utakayemshirikisha, usije shangaa ndiye huyo ataolewa au ataoa. Unapigwa chini. Nini? Kwa sababu ulishaeleza siri zote. Na huyo atakuwa yale uliyomweleza atakuwa fimbo. Kwa hiyo mpendwa, yako madhara unayoweza kuyapata kama utatoa siri yako. Kwa sababu nini? Unapotoa siri inaweza kuwa sababu ya kushikwa hata kazi yako. Kwa sababu ulishaeleza, ulishawadolishia watu, mwisho wa siku wakasema aha, kumbe hutujui. Wakaenda kwa wataalamu. Inashikwa kazi yako. Inashikwa biashara yako. Unashikwa uchumba wako. Inashikwa ndoa yako. Yanashikwa mahusiano. Na mwisho wa siku unaanza kuteseka. Ulikuwa na amani kazini, unaanza kuteseka kazini. Biashara yako ilikuwa vizuri, biashara inaanza kukutesa. Uchumba ulikuwa safi, uchumba unaanza kukutesa. Ndoa ilikuwa shwari, unaona tena sio shwari. Mahusiano yalikuwa mazuri, mahusiano yanavurugika. Na matokeo yake ni kushindwa. Unashindwa kazini, biashara inakushinda, uchumba unakushinda, mahusiano yanakushinda. Usijifanye mpendwa wangu eti unajua kupenda na mwisho wa siku unatoa siri. Kamuulize tu mnani, kamuulize Samsoni. Kamuulize Samsoni. Samsoni alijifanya anajua kupenda, na mwisho akatoa siri yake. Angalia kilichompata. Unajua, unapomsoma huyu dada alikuwa ni mchumba, lakini bado anaanika mambo ya kwake. Soma Waamuzi 16 mstari wa 4. Habari za nani? Habari za Samsoni. Alimpenda Delila. Wakuu wa Wafilisti wakamwendea wakamwambia, mbembeleze upate kujua siri. Huyu dada alikuwa ni mchumba. Mwisho wa siku anaangamiza mchumba wake. Nini? Kwa sababu ya kutoa siri. Ameeleza amempata mchumba. Unajua hasara iliyokuwa imesababishwa na Samsoni ni kutoa siri. Na wasingeweza kumuua Samsoni asingetoa siri. Kwa sababu siri
Ya moyoni hakuna mtu anaweza kuijua. Ndio maana Delila alikuwa anambembeleza Samsoni ili ya kwamba tu aseme siri iliyomo moyoni. Mungu anasema linda sana moyo wako kuliko yote ambayo unaweza ukalinda, maana huko kwenye moyo ndiko ambapo kuna chemchem cha uzima. Hivi nani angejua ya kwamba yeye ni mnaziri wa Mungu? Nani angejua ya kwamba nguvu zake ziko katika nywele? Ni yeye mwenyewe aliyekuwa anajua na wazazi wake, na mwisho wa siku angetunza hiyo siri, nguvu zake zisingemtoka. Ndicho ambacho Bwana anasema leo. Wako wengi mambo yao hayako sawa. Nini? Kwa sababu ya kutoa siri zao. Kwa mpendwa, nakwambia ni siri ya kwanza, linda moyo wako. Linda moyo wako. Usipende kutoa siri zako. Kuna watu wako tayari kutoa fedha nyingi kwa watu wako wa karibu ili ya kwamba waijue siri yako, ili wapate kukuangamiza. Ukisikia benki wameibiwa, kuna mtu ametoa siri. Ukisikia jeshi limevamiwa, kuna mtu ametoa siri. Ukiona ndoa au chumba umevunjika, kuna mmoja ametoa siri. Kila jambo mpendwa linalotokea katika maisha ya mtu, jua ukifanikiwa siri kuitunza bado haijavuja. Ukiona mambo yanaenda vizuri, ujue siri haijavuja. Lakini ukiona mambo yanaharibika, jua siri imeanza kuvuja. Siri yako mpendwa wangu ndio maisha yako. Siri yako mpendwa wangu ndio uhai wako. Ukisoma Waamuzi ile sura ya 4 ule mstari wa 17 hadi 22, Biblia inasema, lakini Sisera akakimbia kwa miguu, akaifikiria hema ya Yaeli mkewe Heberi Mkeni, kwa maana palikuwa na amani kati ya Yabini mfalme wa Hazori na nyumba ya Heberi Mkeni. Yaeli akatoka kwenda kumlaki Sisera, akamwambia, karibu bwana wangu, karibu kwangu, usiogope. Akakaribia kwake hemani, naye akamfunika kwa bushuti. Akamwambia, tafadhali nipe maji kidogo ninywe, maana nina kiu. Akafungua chupa ya maziwa akampa kunywa, akamfunika. Naye akamwambia, simama mlangoni pa hema, kisha itakuwa mtu awaye yote akija na kukuuliza akisema, je, yupo hapa mtu hapa? Basi mjibu, la, hapana. Ndipo Yaeli mkewe Heberi akatwaa kigingi cha hema, akashika nyundo mkononi mwake, akamwendea polepole, akamtia kile kigingi katika kipaji chake, nacho kikapenya hata kuingia mchangani, kwa maana usingizi mzito ulikuwa umemshika. Basi akazimia akafa. Na tazama, Baraka alipokuwa akimfuatia Sisera, Yaeli akatoka ili kumlaki, akamwambia, njoo nami nitakuonyesha yule mtu unayemtafuta. Basi akamwendea, na tazama, Sisera amelala humo, amekufa, na hicho kigingi kilikuwa kipajini mwake. Sikiliza, huyu amepokelewa na akaambiwa asiogope, akaomba maji, badala ya maji akapewa maziwa, lakini yote ya yote akauawa. Unajua, si kila anayekupa zawadi au si kila mtu anayekupa kitu kizuri au si kila mtu anayekupa kwa uzuri. Usije mpendwa wangu ukajisahau. Nini? Kwa sababu inawezekana ni mtego ili ujisahau, aweze kukukamata na kukufunga na kukutesa mpaka kufa. Kwa mpendwa wangu, Kutoa siri yako, hata iweje, kataa. Kataa kabisa mpendwa, usikubali. Usikubali kubembelezwa kwa maneno ya kusifiwa. Usikubali kupewa zawadi. Usikubali kupewa pesa ili ya kwamba utoe siri ya kwako. Unaweza mpendwa wangu ukapoteza maisha kwako. Unaweza ukapoteza baraka za kwako. Unaweza ukaharibu ndoa ya kwako. Unaweza ukampoteza mme wako. Unaweza ukampoteza mke wako. Unaweza ukaharibu uchumba wako. Unaweza ukawa sababu ya kuharibu afya ya kwako. Mungu anasema tunza moyo wako kuliko vyote ambavyo unaweza kuvitunza. Ndicho ambacho Bwana anasema, maana kwenye moyo ndiko ambako uzima unatoka. Mungu anasema maandalio ni ya kwako, lakini Mungu anatamani atoe jawabu la yeye mwenyewe. Mungu ndiye mwaminifu mpendwa wangu. Hii ni siri ya kwanza, siri ya kutunza siri zako. Linda moyo wako. Siri ya pili ya kulinda siri zako. Siri ya pili ya kulinda siri zako. Sikiliza. Kwa sababu siri zote ndiyo mipango yako yote ya moyoni, unatakiwa kuwa makini na kujihadhari sana na wale watu wote wa karibu yako. Sikiliza. Kwa sababu siri ndiyo mipango yako iliyo moyoni mwako. Kwa hiyo unachotakiwa uwe makini, ujihadhari sana na wale watu wote wa karibu yako, iwe ni wazazi, iwe ni mke, iwe ni mme, iwe ni mchumba, mfanya kazi mwenzako, mfanya biashara mwenzako, rafiki yako wa karibu. Hawa wote mpendwa, usiwaamini kupita kiasi na kuanza kuambia siri zako zote. Inawezekana hapo ulipo mpendwa wangu unajiuliza swali kwamba na Biblia inasemaje katika Mathayo 10. Wewe unaniuliza swali kwamba mtumishi wa Mungu, kwa nini unasema hili jambo? Mimi nitakupeleka kwenye Mathayo 10:36. Sisemi kwamba usiwaamini wazazi wako. Sisemi kwamba usimwamini mkeo. Sisemi kwamba usimwamini mmeo. Sisemi kwamba usimwamini mchumba. Sisemi kwamba usimwamini mfanyakazi mwenzako. Sisemi kwamba usimwamini mfanyabiashara mwenzako, rafiki yako wa karibu.
Mungu ndiye awe wa kwanza. Mungu ndiye ambaye atoe jawabu. Maana anasema maandalio ni ya kwako. Mungu anasema jibu litoke kwake. Ndicho ambacho Bwana anataka ujue. Sisemi kwamba usimwamini baba yako. Sisemi kwamba usimwamini mama yako. Sisemi kwamba usimwamini mmeo. Sisemi ya kwamba usimwamini mkeo. Lakini kila ambacho nasema ya kwamba maandalio yote ni ya kwako. Lakini Mungu anatamani atoe jibu. Unajua Mungu anapotoa jibu na kuambia mtafarakana na mmeo. Mungu anapotoa jibu hamtafarakana na wazazi. Mungu anapotoa jibu hautatengana na wafanyabiashara wenzio. Nini? Kwa sababu Mungu anapotoa jibu mpendwa, na kuambia mambo yako yako salama.
Mathayo 10:36 Biblia inasema, na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake. Haya sio maneno yangu mpendwa, ni maneno matakatifu yaliyotoka katika Biblia. Mimi nipo tu hapa ili ya kwamba kukusaidia wewe ujue milango adui anayoweza kupitia ili ya kwamba akukamate. Ukisoma sehemu nyingine maandiko yanaongelea juu ya Mungu kuwa na siri. Mungu mwenyewe ana siri. Kumbukumbu la Torati 29 ule mstari wa 29, Biblia inasema mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu, lakini mambo yaliyofunuliwa ni yetu sisi watoto, sisi na watoto wetu milele, ili tuyafanye maneno yote ya sheria hii. Kumbe kuna mambo ambayo hatuyajui na hatutayajua yanayotoka kwa Mungu mpaka pale yeye mwenyewe ametaka tuyajue. Ndio maana Zaburi 25 ule mstari wa 14 inasema Biblia, siri ya Bwana iko kwao wamchao,
naye atawajulisha agano lake.
Kwa hiyo kumbe mpendwa, hata kuyajua mambo ya Mungu
ni lazima uwe mchaji wake.
Kumbe ili ya kwamba uweze kupata siri, huyu Mungu aweze kukupatia siri ambazo hajawaambia wengine,
lazima uwe mchaji wa Mungu. Unajua ili somo wakati mnamtafakari Mungu niliona kwamba ili somo limebeba siri kubwa sana. Na zipo sehemu nyingi sana katika maandiko matakatifu yanaongelea kuwa hata Mungu ana siri. Ndio sababu kuu ya somo hili ambalo Mungu amenipa ili ya kwamba nikwambie. Ukisoma Marko 13, ukisoma Marko 13:31 na 32, Biblia inasema hivi: mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna ajuaye, hata malaika walio mbinguni, wala mwana ila Baba, wala mwana ila Baba. Kwa kumbe Mungu anasema kwamba kuna matukio ambayo Bwana Mungu Baba anayajua, lakini malaika wa mbinguni au mwana hajui hiyo siri.
Sasa kama Mungu anayo siri, wewe
kila leo pepe pepe pepe. Ndio maana mambo yanaenda zigizaga.
Ficha siri yako mpendwa. Mwache Mungu achunguze mioyo, au chunguze moyo wako. Usikubali kusema siri zako kwa mwanadamu yeyote yule,
hata kama ni kiongozi wako. Mara nyingine usipende kusema siri. Unajua, unaposikia eti rafiki mlioshibana, kushibana ni maneno tu. Huyo huyo unayemsema kwamba mmeshibana ndiye adui yako mkubwa. Soma Mika sura ya 7 ule mstari wa 5 hadi wa 6. Biblia inasema, msimwamini rafiki, msimwekee kiongozi tumaini. Ilinde milango ya midomo ya kinywa chako, ili mkeo alalaye kifuani mwako asijue habari.
Kuna mambo mengine baba upendwi, upasi kuyasema sema hata mbele ya mkeo. Yale yote unayokutana nayo huko,
hata siri za mafanikio du zingine mpendwa, pasi kusema. Siri ya tatu. Siri ya tatu. Siri ya tatu. Unajua, andika hivi: kutomwamini mwanadamu yeyote yule, wala kumwekea tumaini, na kutokubali kufungiwa au kufungua mlango wako ovyo ovyo, yani kinywa chako. Fanya kinywa chako kiwe na kiasi, na kichague maneno ya kuongea na maneno ya kutokuongea. Ukilinda mdomo wako vizuri kwa kutotoa siri zako, kutomchokoza Mungu kwa kinywa chako moyoni mwako, kutakuwa na salama na siri zako zitakuwa salama zote, na hatima ya maisha yako itakuwa tofauti sana na wengine. Utajishangaa wewe na wengine watakushangaa. Kwa hiyo sasa weka kitanzi kinywani mwako kuanzia sasa juu ya siri zako. Kutomwamini mwanadamu yeyote yule, kutomwekea tumaini mwanadamu yeyote yule, kutofungua mlango wa kinywa chako, kuwa na kiasi, kuchagua maneno ya kuongea na maneno ya kutokuongea, kuulinda mdomo wako vizuri kwa kutotoa siri zako Utakuwa salama. Utakuwa salama. Na siri zako zitakuwa salama. Na hatima ya maisha yako itakuwa tofauti sana na wengine. Na utajishangaa wewe na wengine watakushangaa. Kwa Mungu anasema leo, weka kitanzi kinywani mwako kuanzia leo juu ya siri zako. Mhubiri sura ya 5 mstari wa 6. Mhubiri sura ya 5 mstari wa 6. Biblia inasema, usikiache kinywa chako kukukosesha mwili wako, wala usiseme mbele ya huyo malaika ya kwamba umepitiliwa, kwani Mungu akukasirikie sauti yako na kuiharibu kazi ya mikono yako.
Kwa mpendo wangu, tambua jambo hili ya kwamba kinywa chako kina uwezo wa kusababisha mwili wako,
kusababisha mwili wako matatizo. Kinywa chako,
usipokuwa makini, mpendo wangu, kinywa chako kina uwezo wa kukusababishia matatizo kwenye mwili wako. Na Mungu anasema kwamba kila mwanadamu
Mungu amempa malaika wa kuwa naye wakati wote anapotenda matendo mema ya Mungu.
Na ukimkosea huyu malaika, Biblia inasema kwamba umemkosea Mungu mwenyewe. Na kwa mujibu wa maandiko, Mungu anasema kwamba Mungu ataharibu kazi ya mikono yako. Kwa Mungu anasema chunga sana kinywa chako.
Inawezekana umenuniana na jirani yako kwa sababu ya kinywa chako. Umenuniana na mkeo, umenuniana na mmeo, umenuniana na watoto kwa sababu ya kinywa chako. Jua kwamba mpendo wangu, humkomoi huyo uliyemnunia,
bali unamkasirisha malaika wa Mungu.
Na Mungu akikasirika, mpendo wangu, imekula kwako. Tashangaa mali zinapukutika kama maua.
Na Mungu anachotaka hapa, kama unaona kwamba uelewani na watu kwa sababu ya kinywa chako,
tafuta watumishi wa Mungu wakushauri, wakuombee
ili uwe salama.
Vinginevyo mpendo wangu, ni hatari sana kutumia kinywa vibaya.
Na ushauri wangu leo mpendwa, kama mtumishi wa Mungu, na kuomba ili siri za kwako zisitoke, punguza maneno kinywani mwako. Na kama sio kunyamaza kabisa kwa mambo yasiyotakiwa kusemwa.
Muombe Mungu akusaidie. Maana Injili ya Mathayo 5:37 inasema, bali maneno yenu yawe ndio, yawe ndio, ndio, au sio, sio, kwa kuwa yazidio hayo yatoka kwa yule mwovu. Siri za kutunza siri zako mpendo wangu ni hizi siri tatu. Linda moyo wako, uwe makini mpendo wangu, simwamini kila mtu. Ndicho ambacho Mungu amenituma leo nikuletee hii habari. Na hii habari mpendwa ikusaidie kuelewa. Mungu wetu ni mwaminifu siku zote. Na katika siku ya leo Mungu analo jambo ambalo amelituma kwako. Kwa mpendwa, fungua moyo wako usiku wa leo. Mungu analo jambo anataka alifanye juu yako. Maana amekiona kilio chako, ameona mateso yako. Kumbe hayo mateso yanatokana na namna ambavyo wewe unabwabwaja bwabwaja, unatoa siri zako. Mwisho wa siku umekuwa hapo ulipo. Mungu ni mwema na mwaminifu. Kwa usiku wa leo mpendo wangu nakuletea ujumbe, natamani nikaombe kwa ajili yako. Funika macho yako nikuombe. Tumia hizi dakika chache kutaja majina. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya ujumbe huu wa leo. Umesema siri za kutunza siri zetu. Tujue siri kwa ajili ya kutunza siri zetu. Umesema Mungu, maandalio ni yetu, lakini Mungu natamani utoe jibu wewe mwenyewe. Majina haya yote ni yalete mbele zako e Mungu kwa kila moja moja. Simama Mungu, kwa sababu umetupa maarifa ili ya kwamba tudumu katika mahusiano yetu. Wanandoa ili waweze kufanikiwa ni kutunza siri. Mungu wetu mwema, hata mwanafunzi anaposoma, Mungu atunze siri, siri ya mafanikio na ufahamu wake. Wanafunzi wengi fahamu zao zimeibiwa kwa kutoa siri. Simama sasa Mungu usiku wa leo ukaweza kujidhihirisha na kuonekana, e Mungu. Wengine wameazimisha daftari zao kwa wale wasiowapenda. Mwisho wa siku kajua njia sahihi walioitumia kwa ajili ya ufahamu wao, wakawafunga. Ndio maana leo hawana ufahamu, ndio sababu ya kufeli. Simama sasa Mungu usiku wa leo, watu hao wote umefungua fahamu zao. Sana kwa ya Rose Lazaro, Mama Milenia kutoka Uingereza, Chandra Liziki kutoka chini Marekani, Magdalena Kashindi, Robert Charles, Robert Mayaya, Christina Lucas, Samuel Butene, Rosemary Makanyaga, Mwalimu Neema wa Jackson, Baba Rivini kutoka na Chingwe Rindi, John Gerard, Catherine George, Evo Festo Gabriel, Suzana Kasanga, Devota Zedekia, Rebecca Masanja, Rudina Gerard kutoka Kombo Masai, Mwalimu Viki Tankana, Sofia Benedicto Mgumi, Evo Matani Sukali, Yona Isai, Sofia Mwampashe, Mama Chris Erigibo, Baba Rivini, Rema Saidi, Patan Daniel. Niombe kwa ajili ya Peter Patrick, Happiness Frank, Elisha Musa, Mpagame, Severini Francis wa TBC, Sara Mwampule, Sara Marambo kutoka Mtwara, Sofia Vitarisi, Stella Kasanda, Mama Abi wa Mwinyi, Joserini Nyamageu, Frank Thomas, Joseph Kapilima, Philipo Mgila, Bernard Zefania Nyanda, Elia Manase Wakagua, Neema Idi, Laurenti Pastori, Esther Wakonani. Niombe kwa Richard Maige, Edina Kagunila, Neema Daudi, Mayani Kivambila, Mama Neema, Esther Paulo Kachunga, Juliana Kiula, Mama Wawili, Josephine Edward Musa, Rosemary Shija, Jana Ribete Peter, Rusi Karuzi, Juliet Sidoli, Breton Mdondo, Manase Amoni, Yegela YST Kitete, Emmanuel Samsoni Petro, Yerema James, Yedana James Stefano Ntabwa, Mama Joseph Waipuri, James Nashoni, Ruti Richard, Justina Peter, Yusto William, Catherine Robinson, Baba Doris niweke mkononi mwako, Maria Abdurrahmani Fundikela, Pendo Matias. Niombe kwa ajili ya Magdalena Shija, nimweke mikononi mwako mfalme, Mama Monica wa Kipalapala, Kusekwa Jackson, Kisa Maikenda, Lameki wa Yombo, Petro Juma, Flora Idi, Rema Joseph, Emmanuel Yasini, Ernest Magaziko, Ana Joseph Masaga, Mama Mwiga, Kabenja Mlela, Rebecca, Sosipita Antoni Msagata, Mesha Kiyohana, nimweke mikononi mwako e Mungu. Esther wa Butawa Mbogo, Mwalimu Esther Jacob Bugombo pamoja na mme wake Mwalimu Cleophas ne Bugombo pamoja na watoto wao kina Elizabeth, Nicholas, James na Charles. Niombe kwa ajili ya Philip Diba Rugahale, Richard Mihambo, Thomas Mihambo, Paro Edward, Juliana Lucas, Isaiah Michael, Margaret Mliasi, Simon Joseph, Anna Emmanuel Mgaji na mme wake Mwalimu George na mtoto wao Gladness, Mwalimu Dafroza, Everini Ng'ombe, Arozi wa Kiloleni, Zainabu Richard, Mariam Robert, Doris Julius, Martha Kurengwa, Kapesurwa wa Inonelwa, Anna Nasoro, Kusekwa Jackson, Mwalimu William Shewele, Neema Saidi Maham, Pendo Isa, Ezekiel Zakayo, Jacqueline John, Kiswagara wa Ikindwa, Mama Emmanuel wa Ipuli, Anatolia Mikaeli. Niombe kwa Emmanuel, nimweke mkononi mwako Rusi William Siwiti na pamoja na Destuta John. Nimweke Ima Silveta Kapofi, Mwalimu Victoria John Kafu na mume wake Deogratias Julius Kashwabi, Happiness Sam Winifrida Elias, Agnes Charles Mashauli, Sofia Thomas, Lea Laurent Paulo, Neema Kikoti, Elisha Emmanuel Moses, Chimpaye Efribeti, Ngeze Buhono, Roda Mpasa, Pastori Samuel Thomas. Niombe kwa Janet Masudi, Izatina Jijinasi Lupakisio, Diofu Pascali, Nyambilila Mpokile, Paulo Robert, Jacqueline Daniel Mbalale pamoja na mume wake mtumishi wa Mungu Teofridi Nikata pamoja na watoto wake na Doris pamoja na Elia. Wote niwalete mbele zako e Mungu. Afande Baraka Ramazani kutoka hapo Mlandizi Pwani, Felista Rwehumbiza kutoka Dar es Salaam, Aksa William Bosha, Fundi Lukasi wa Goweko, Neema Jaladi. Niombe ya Daudi Miaga, Israeli Buki, Joseph Jerome, Meshaki Yohana, Ari Lucas, Musa Mabula, Mama Felista, John Mserengeti, Raheli Mbonangaruye, Fredi kutoka Israeli, Gideoni Franki kutoka Mbeya, Grace Fabiani, Frida Hamisi, Meresiana Shilole, Elza Anania, Mama Elia Wakingwa, Mwalimu Mapunda, Mama Mwiga, Rusi Karuzi, Ernest Magaziko, Masa Steven, Onike Michael kutoka Ikindwa, Anita Barichako, Mama Wili, Catherine George, Neema Daniel, Christina Densoni, Isaka Isaya, Mama Piesi, Neema Joseph, Aisha Wakiniziwa, Elias Ndesua, Mama Patricia, Yohana Bundala, Arozi Peter Mlela. Niombe kwa ajili ya Rino kutoka nchini Canada. Mbariki mtumishi wako Fabian Boniface, Nyemo Musa, Sofia Rajabu, Niombe kwa ajili ya mchungaji Samsoni Makala, mchungaji Mbutu, mchungaji Kiaruzi, mchungaji Hamisikunge Paulo pamoja na mke wake Happiness Mwamba, familia nzima, watoto wao. Niombe kwa ajili ya Zakaru Fungamba na mkewe Elizabeth Marembeka. Nimweke Mwalimu Isanya Mbuya mikononi mwako. Pendo Jilala Sambaye, Sajala Sambaye. Sana kwa ajili ya Albert Mwarabu, Aisha Nsansa Wacheyo, Silveta Yosam, Sara Heli, Fortunata Madata, Rosemary William Matiku, Salome Razalo Wachesa, Paulo Kasubi Ngendule. Niombe kwa ajili ya Anna Lukasi, nimweke mkononi mwako Mama Jacob Waipuli, Sala Levokatusi, Dines Brighton. Asante kwa Mwalimu Musa na mke wake Mwalimu Masa, Janet Johannes na mme wake Johannes Kapeta, Kamili wa Iberafinga, Monica Shilole, Paulo Mahuba. Asante kwa Roses Dominica, Filimoni Mapinduzi, Joel Sinjole, Grace Amani, Mama Neema, Mama Vincent Wangambo, Wilbert Valentini Mukasanze, Ana Ezekieli Masaru Johni, Mary Siani, Tito Razalo, Ateo Stefano, Sofia Musa kutoka Mtendeni. Asante kwa Foster Joel, Mwalimu Judith John Miei, Luti Richard, Lawi Wacheyo, Daniel Joseph Watiaba. Niombe kwa Nelson Tebesigwa, Mikaeli Kimwaga, Mwalimu Richard Wakakola, Masa Steven, Angelene Edison, Magdalena Zekaria, Flora Mracha, Musa Busweru, Irene Moses, Leticia Bundala, Masumbuko Mayunga, Simon Kapunda, Mwalimu Lydia Mwampamba, Mwalimu Crispina Patrick Ntabaye. Asante kwa Doris William, Gloria Gideon Changala. Asante kwa Stefania Joseph Pipi, Anderson Jonas Wankrusi, Benjamin Samsoni, Peter Emmanuel, Jana Albert Peter, Alfa Wacheyo, Joakimu Elias wa Jionea, Samsoni Shija, Maresiana Shilole, Besa pamoja na Flenki. Niombe kwa ajili ya Bwame William Matiku na Mewe, Eliudi Erasto na watoto wao kina Guduro ni Glory Goodness pamoja na Sala. Niombe kwa ajili ya Edward Charles na mke wake mtumishi wa Mungu Elizabeth, Mwalimu Elizabeth Sebastian Kamata na watoto wake na Loveness pamoja na God bless. Asante kwa Willy Manumbu, nimweke Verena James, Zawadi Peter, nimweke mkononi mwako Ana Paulo. Niombe kwa ajili ya Ibrahim Zakaria, Justin Enoki wa Igambilo, Daudi Rashidi. Niombe kwa Juliet Isdoli, Monica Peter wa Busondo, Sala Maganga, Rose Peter, Rightness Erasto, Mama Craven. Niombe kwa ajili ya Brighton Tobera, Jacob Kuru Antaniko, Jonas Alex Tatu Abdalla. Niombe kwa Susan Jafet, Flora Kaya Wanamanga, Esther Konani hapo Pendo Ndosho, Rachel Mkoga, Happiness Joseph, Esther Masanelo, Emma Kurata John, Bakwea Family, Agnes Fabian, Dorothea Kelemba, Neema James Mwengo, Mariam James, Rusia Muhoja. Nimeleta mikononi mwako Rugonda Msami, Zefania Elias kutoka Sasu, Yohana Mahali, Patrick Stefano, Esther Masanelo, Ebia Omari Chiku kutoka Kidato, Adolfino Ndosho, Tirifania Masamba, Eve Daudi, Leonard Madirisha, Joakimu Eliasi, Kasarani Katabi, Yusufu Musa, Ruhende Rutaja Masanja, Musa Mayunga, Batisinei, Nyambilila Mbokile, Mrs. Sayuni wa Kazuge, Joyce wa Marabi, Silveta Musa kutoka Mbezi, Dar es Salaam, Sada Masudi, Mama Rusi wa Uzunguni, Zura Yahia kutoka Mtwara, Fine Somirton Everest, Neema nimweke mkononi mwako, Eribarike Sadio, Hasani Paulo, Eresia Erisoni Mwampashi, Flora Idi, Ruti Mongi, Spora Fundi, Taraja Rihawa, Shija Masemba, nimweke mkononi mwako, Neema Prosper, Jordan Mandali, Noela Jackson, wote wanaoleta mbele zako Mungu.
Shuka na wema wako Mungu, nione mkono wako kwa majina yoyote. Na kuna majina mengi ya Yesu siyaleta mbele zako Mungu. Kila mmoja mmoja na uhitaji wa kwake. Umesema na maisha yetu ya kwamba Mungu siri kwa ajili ya kutunza siri za kwetu, maana mafanikio yetu Mungu yanaanzia kwenye mioyo yetu. Mungu, siri ni mipango iliyomo ndani ya mioyo yetu. Mafanikio mengi ni kwa sababu ya kile ambacho kiko ndani ya moyo wa mtu. Na Mungu umesema maandalio ni ya kwetu, lakini Bwana unatamani Bwana jawabu litoke kwako. Kashuke na wema wako kwako Bwana, ukaguse maisha yetu, watoto wako. Tumekuja mbele zako Mungu, kamponya huyo mtu, kamponya huyo mtu, kamponya huyo mtu, ponya familia yake, ponya ndoa yake, ponya mipango yake, ponya uchumi wake, ponya masomo yake, ponya biashara zake, ponya kazini kwake, mponye mtoto wako magonjwa ya kila namna yanayomfuatilia katika maisha kwake usiku leo, na yapiga piga, hayana nafasi tena kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nikitamka uzima na afya njema juu yake. Ni wewe Mungu, hakuna mwingine anaweza kutusaidia. Kashuke na wema wako Mungu, ukashuke kwa ajili yao. Nione mkono wako Mungu, nizione nguvu zako Bwana, nione mamlaka yako Bwana, nione mamlaka yako Bwana, yakashuke kwa ajili yao. Nione mkono wako Mungu, unatosha mfalme, unastahili heshima na utukufu Mungu. Ninakubariki Mungu kwa ajili ya huyo mtu Mungu. Tazama, ameweka mkono wake mahali ambapo anaumwa, ameweka mkono wake Bwana, mwingine ameweka kifuani.
Anaomba kwa niaba ya mtoto wake. Mungu kashuke umusaidie, kamponye leo. Huyu mtu anasumbuka na miguu, huyu mtu anasumbuka na utasa, huyu mtu anasumbuka na kukataliwa, huyu anasumbuka na tumbo. Muguse, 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 akapokea uponyaji usiku leo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninatamka ya Mungu, maana umetufundisha siri ya kufanikiwa kwetu. Kila leo Mungu unatupa namna ya sisi kujua namna ya kutoka katika matatizo yetu. Leo usiku umesema ya kwamba kutunza siri itakuwa sababu ya kutuinua. Kashuke Mungu, kuna mengine mfalme yanahitaji Yesu mwenyewe. Yesu Kristo utoe jibu. Kashuke Mungu kwa ajili yao kila mmoja mmoja.
Unafahamu mfalme, kwa sababu ni mwema. Nchi yetu ya Tanzania niweke mkononi mwako, rais wa nchi pamoja na walio chini yake wote. Bariki nchi yetu. Niombe kwa ajili ya 94.1 Radio Uhai Sauti ya Tumaini pamoja na YTV Online. Kituo hiki kimefanyika baraka mno, e Mungu, maana nasikika kote ulimwenguni. Wengi wananisikiza online sasa hii. Bariki kituo hiki e Mungu, niungane na waombaji wenzangu. Niombe kwa ajili ya mbeba maono, mkurugenzi mtendaji mkuu wa radio hii, mtumishi wako Deus Cosmas Kanunu, pamoja na mhasibu mkuu wa redio hii mtumishi Kwezena, watangazaji wote kwa kila idara. Niombe kwa ajili ya meneja vipindi na udharishaji mtumishi wako Happiness Paranjo, pamoja na mhariri habari na vipindi mtumishi wako Diana Katabarwa. Wote hao niwalete mikononi mwako mfalme. Niombe kwa ajili ya Dennis Mateyo, Neema Cosmas, Juliana Jeremia, wote niwalete mikononi mwako. Mikubi Endelea. Niombe kwa ajili ya Godfrey Tobati, nimlete mikononi mwako. Niombe kwa ajili ya Brighton. Niombe kwa ajili ya MK Magesa. Wote niwasogeze madhabahuni pako Mungu. Kwa kila mmoja mmoja nione damu yako ya ushindi inene mema juu yao. Sale kwa ajili ya Magdalena na Rusia wahudumu wa redio hii. Wainue watoto wako e Mungu kwa viwango vikubwa. Sale kwa ajili ya Uhai Store, hapo ni baraka sana. Nimweke mtumishi wako Eva Robert na wote walioko hapo e Mungu wainue. Kaonekane Mungu kwa sababu natosha. Katika jina la Yesu Mwokozi wetu. Amina kubwa. Barikiwe sana mpendwa, nirudie namba yangu ya simu. Natokea kanisa la Yerusalemu liloko CHOB. Kitaka kufika mpendwa, tupiga namba hii 0755 296 181. Nitarudia 0755 296 181. Kwa Mungu akubariki sana mpendwa, tukutane tena kwa siku nyingine, kwa mara nyingine, kila Jumatano saa 10 jioni mpaka saa 12 hapo Jerusalem. Tuna ibada ya maombi na maombezi, tunajifunza Biblia, tunamwona Mungu kila leo. Lakini Jumapili ibada yetu inaanza saa 3 kamili. Mungu akubariki sana mpendwa, tukutane tena kwa wakati mwingine, kwa siku nyingine. Amina kubwa.